Mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, ni wakati wangu mwingine tena huu mbele yako nipo na mgeni kama unavyomwona, amevalia sare yake safi kabisa. Utakwenda kugundua ni nini kile ambacho kimemfanya au kimempelekea aweze kuvaa hivi. Awali ya yote, kwa faida ya mtazamaji na mfuatiliaji wa TV yetu pendwa EDakho TV, wewe unaitwa nani na umetokea wapi kwa utambulisho zaidi?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Moses Robert, ni mshiriki wa kanisa la Sabato Msasani, na mimi ndio kiongozi idara ya vijana katika kanisa kanisani pale. Mimi ndio kiongozi idara ya vijana na mimi ndio mshauri wa viongozi wale wenzangu. Na
Ukiwa kama mshauri katika kanisa la Waadventista Sabato Msasani na ukisimamia idara sasa idara ya vijana, na siku hii ya leo umevaa sare, kuna yuko anayekutazama, huenda kuna wakati anaona picha picha tu aelewe kwa nini hizi sare. Unaweza kumwambia nini za hii sare na kwa nini umevaa hizi sare na zinawakilisha nini?
Asante sana. Hizi sare ni nguo ni maalum kabisa, wana ambao wanatakiwa kuvaa ni Master Guide pamoja na wale wakurugenzi wa chama cha watafuta njia ndio wanavaa hizi sare. Na lakini pia kwa mimi hapa nimesema ni Master Guide, kinachotambulisha kama ni Master Guide ni nini? Ni hii pini ya juu hapa ambapo ninasimamia madarasa sita ambayo ninaongoza kuanzia darasa la rafiki, mwenzi, mgunduzi, msafiri na pamoja na kiongozi. Hao ni baadhi ya madarasa. Lakini pia nasimamia pia madarasa ya adventurer au wavumbuzi, watoto wadogo wale wanaanzia Igabiva, nyuki wa shughuli, nyuki wa shughuli, darasa nyingine nasema mkono wa msaada, jenzi. Hayo madarasa ambayo tunasimamia. Kwamba Master Guide ni kiongozi ambaye anahudumia watoto wadogo katika ndani ya kanisa pamoja na watoto wa nje. Anatambulishwa kwa uniform ambazo nilivyovaa hivi, au anaweza kavaa suruali pamoja na shati jeupe, lazima aweke nembo ya Master Guide pamoja na zile hizi pini za madarasa.
Naam, kama ulivyomsikiliza Elder, huyu ni Moses Robert akielezea kiundani zaidi kuhusiana na uniform ikiwa ni kama master guide, na ikiwa basi kuna mtu anatamani angalau basi na yeye siku moja aje kuwa kama wewe aweze kujifunza master guide. Hivi kuna interval gani ya miaka ambayo yeye anaweza huenda anayetazama na miaka 20, 30, 40 anasema ni muda wangu umeshaenda sana, siwezi kujifunza. Je, time frame ya mtu kutaka kujifunza masomo kama hayo kwa master guide, kwa SYL ni miaka mingapi hasa, ili anayetufuatilia aweze kupata wasaa kuweza kujifunza?
Master Guide ni kozi ya mwaka mmoja. Anashauriwa ya kwamba awe ana miaka 16 aanze kujifunza kozi hii. Kwa hiyo hata kama umezidi wa miaka 30, 40, 50, 60, njoo jifunze, kwa sababu hii ni taaluma ya kwako binafsi ili kusudi iwasaidie vijana wadogo.
Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa EDakho TV, ni wakati wangu mwingine tena, kama ulivyomsikia Moses Robert akizungumza kiundani zaidi kuhusiana na vyama hivi, na siku hii ya leo ametutembelea katika kanisa la Waadventista Sabato Mikocheni akielezea au akifuatilia akiangalia jinsi ambavyo utaratibu huu unaendelea. Na kule kanisani kwenu ni kwa namna gani mmejipanga, mmejiandaa na huduma hizi? Siku ya leo ni siku ya vijana, watu wamevalia uniform zao kama unavyoona hapa, vijana wetu wamevaa uniform, wengine wako kule ndani wamevaa uniform wakiwa kwenye muda wa madarasa. Kule Msasani mmejipangaje na siku ya leo programu zenu zikoje?
Asante sana. Katika siku ya leo ni siku ya tunafanya usajili wa wanachama wapya na ni siku ambayo vijana wengi wanaipenda. Kanisa pia limetupatia nafasi katika siku ya leo. Jambo kubwa leo ni nini? Ni kuingiza wanachama wapya, na kuna wale wanachama ambao wenye miaka 9 mwaka jana tunasema adventurer wanaama kuingia miaka 10. Sasa hapa tunasema kwamba tunawapandisha madaraja, wanatoka adventurer kwenda Pathfinder. Kwa siku ya leo kwa Msasani tumejiandaa vizuri. Yupo mhubiri mzuri ambaye ni Master Guide na SYL Elia Machumu anatoka kanisa la Tosa. Naamini ya kwamba siku ya leo imefana sana. Mambo yote tumeandaa vizuri na shughuli imeshaanza. Kwa hiyo anayenifuatilia hapa kwanza sasa namkaribisha Msasani. Tuna pia ibada ya leo itakuwa iko live kupitia ile account ya Gifted Singers, ingia pale utaona mambo yote yanaendelea vizuri. Na isitoshe kwamba na leo kuna chakula cha pamoja, kuna keki. Ile keki inaonyesha kwamba hivi ushirikiano baina ya wazazi na vijana na watoto, tunavuta pamoja ili kusudi tufike salama kwenda mbinguni.
Asante sana Elder, Mungu akubariki. Na swali langu moja la mwisho kwako Elder ni wanafunzi hawa wanasoma ukiwa unawafundisha Kuna vitu vinaweza vikawapelekea sasa wakashindwa kuhitimu kwa wakati au ikawapelekea wakachukua muda mwingi kuhitimu darasa. Hivi ni changamoto gani sana sana huwa inakuwa hapo? Ni kwa namna gani wewe kama msimamizi umejipanga kwa mwaka huu 2026 kuhakikisha kwamba unatatua changamoto hii?
Asante sana. Nianze kukuelezea mambo matatu. Jambo la kwanza, kwa upande wa Adventurer pamoja na Pathfinder, wenyewe wana madarasa yao. Kwa hiyo tunapoanza kujifunza darasa moja mpaka jingine, ni kozi yao ni ya miezi 9 mpaka mwaka mmoja. Naamini tutakapofundisha kwa usahihi mwanafunzi huyu atafaulu vizuri. Kwa upande wa Master Guide, Master Guide ana matakwa mengi. Moja, anatakiwa afanye kwake binafsi; pili, afanye na watoto. Kwa hiyo atakapotuzembea kidogo, anaweza akaachwa na ule muda, kwa sababu tunagawa kwamba hitaji la kwanza kwa muda fulani, hitaji la pili kwa muda fulani. Kwa hiyo tunayo mahitaji karibia sita au tumegawa vipindi. Kwa hiyo anabidi afanye kwamba aende kwa kasi zaidi akimtumaini Yesu na atafaulu.
Hakika ni kwamba umesikia maneno mazuri kutoka kwa Elder Moses Robert kutokea kanisa la Sabato Msasani. Usipange kukosa, endelea kufuatilia peji zetu za NAT, peji zetu za EDakho TV, Gift Msinga TZ, Mikocheni SDA Media. Utazidi kupata nini kile ambacho kinafanyika kwa siku hii ya leo. Kama unatamani kumleta mtoto wako aendelee kujifunza madarasa hayo, peleka katika kanisa la Waadventista Sabato popote pale walipo, atakwenda kujifunza madarasa mengi. Mungu akubariki sana Elder, nakutakia wakati mwema.
Nashukuru sana.
Uwe na wakati mwema, unatufuatilia.